Ndugu zangu wapenzi watazamaji, dada na kaka wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, mimi ni wenu Paulo Anthony Malosha, nawakaribisha sana katika tafakari ya siku ya leo. Na tafakari ya siku ya leo tuko na tukio ambalo limetokea hapa nchini Tanzania na liko na lengo la kutufundisha, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya matukio. Na katika kitabu cha Yohana 13 aya 19 Yesu amesema maneno yafuatayo. Kabla sijaomba, wacha nisome hii. Yohana 13 aya 19, Biblia takatifu inasema, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Kwa hiyo Yesu aliwatajia matukio ambayo yatakuja kabla ya ujio wake wanafunzi wake, akawaambia kwamba kuna mambo moja mbili tatu yataweza kutokea, na yatakapotokea mpate kuamini. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatufundisha pia, na Mungu anataka kuongeza imani yetu, kwa sababu matukio aliyoyasema anazidi kufanya nini? Kutokea. Kwa hiyo ni njia ambayo Mungu anatumia matukio kuzungumza na sisi ili sisi tuendeleze kukaza imani kwake. Kwa hiyo kabla tujaangalia ni tukio gani, wapendwa, nipende kuwakaribisha popote pale ulipo, tafuta mahali pazuri, piga magoti pamoja nami tuweze kuomba. Tuombe mpendwa. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi ambao umetupatia. Baba yetu wa mbinguni, tuko chini ya miguu yako, tunaomba tujalie Roho wako Mtakatifu, tupatie hekima na maarifa na ufahamu, tufungulie akili zetu, mimi pamoja na msikilizaji aliyeko sehemu mbalimbali mtandaoni. Baba, tusaidie sote, fungua akili zetu tuweze kufahamu na neno lako, lakini pia tukinge na nguvu za yule mwovu Ibilisi na majeshi yake. Baba, tusaidie kujua hata nyakati tulizopo, maana ni nyakati za hatari. Tunaamini ya kuwa utakuwa pamoja nami pamoja na msikilizaji aliyeko sehemu yoyote. Utatujalia Roho wako Mtakatifu sisi sote ili tuweze kujifunza na kuelewa na maandiko yako. Asante kwa kuwa utatenda kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Wapendwa, tumeona kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia matukio. Lakini tuulize, aliwaambia matukio hayo ni kama yapi? Tusome kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10 aya yake ya 17. Tutasoma mpaka 22. Biblia inasema hivi, 10:17. Anasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalume kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. 21. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Kwa tunaona matukio hapa, anasema hivi, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wapendwa, haya matukio yaliyosemwa hapa kwenye tukio ambalo limetokea hapa nchini Tanzania, mimi naona unabii kama huu umejirudia, kwa sababu wanafunzi wa Yesu waliambiwa na yaliwapata, lakini pia na kwetu sisi tunaona yanaendelea kutokea. Kwa tunakaza imani yetu kwake, kwa sababu twajua ya kuwa saa ya wokovu wetu inazidi kukaribia. Ni tukio gani ndugu yangu hili? Hebu naomba ufuatilie, ni tukio hili hapa, angalia hapa.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya Amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini katika wilaya hiyo, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Eric Manyanya mwenye umri wa miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake. Hivyo badala ya watoto kwenda shule wasome dini iliyojiandae kumpokea Yesu. Eric ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye anadai baada ya kusoma vitabu na kuijua imani yake vizuri akaacha chuo na kwenda kuanzisha kanisa hilo Namtumbo. DC Ngolo amesema Eric amefanikiwa kuwarubuni wazazi mbalimbali ambao ni wa dhehebu la Wasabato kijijini hapo na wameachisha watoto wao shule ili wajiandae kumpokea Yesu, ambapo hadi sasa watoto 13 tayari wameacha kwenda shule na wameaminishwa ya kwamba elimu ya Mungu haipaswi kuchangamana na elimu dunia inayotolewa na shule za serikali na binafsi. DC Ngolo akiwa na kamati ya usalama ya wilaya ameagiza kukamatwa kwa mwinjilisti Eric pamoja na mwinjilisti mwenzake anayemsaidia kazi za kanisa Anthony Mkomela ili waweze kuhojiwa zaidi, na hii ni baada ya kupata fursa ya kuwahoji wote watatu kwa maana ya mwinjilisti Eric, mwinjilisti Mkomela pamoja na mke wake. Lakini cha kushangaza wote msimamo wao ni ule ule, licha ya kuhojiwa na viongozi wao wameendelea kusisitiza kwamba wanaamini ya kwamba hakuna haja ya watoto kupata elimu.
Ah, wacha.
Nikasoma pia hadi chuo kikuu. Ndio, mimi nimesoma.
Umesoma chuo gani?
Nimesoma UDOM.
UDOM.
Ndio.
Una degree?
Mimi hapana, sikumaliza.
Mhm.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Na sababu iliyofanya usimalize?
Sababu ilifanya nisimalize ni imani.
Ni imani.
Baada ya kuijua imani yangu vizuri katika vitabu, ndio maana vitabu vipo vya imani vinaeleza ukweli. Kwa hiyo mimi naishi sawasawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunaambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ndio. Hapa ni ya msingi, kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani. Kwa njia ambayo itanipatia furaha maishani ni kutembea pamoja na Mungu.
Sasa mimi nisaidie, hiyo elimu yako mpaka chuo kikuu hujaiona ya msingi, ni kama ulipoteza muda.
Ndio. Ndio. Siwezi kusema kama nilipoteza muda, lakini kwa hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mfano hata Muislamu anaweza kauliza swali la Mkristo, lakini Mkristo asitosheke kwa majibu ambayo anapatiwa na Muislamu kwa sababu sio muumini. Kwa kuna vitu waumini ndio wanaweza wakavielewa vizuri mbali na watu wengine. Ndio maana unaweza kumwambia mtu mwingine asielewe kwa sababu bado sio muumini.
Basi tusaidie tu kwa kifupi.
Ndio.
Kwa nini mnaendelea kuhubiri dini na kuhakikisha kwamba watoto wasiweze kufika shuleni?
Yani mtu hahakikishi mtoto asifike shuleni. Ndio.
Kulikuwa chuo kikuu, ukaachana na chuo ukafuata imani yako. Je, kwa mtoto wa miaka 7 sasa yeye atakuwa bila kupata elimu yote mpaka 10?
Hapana, mimi ndio yaliweza kupata tafsiri sahihi katika bongo zao. Ndio maana kuna kipindi Yesu anasema nimewaambia kabla hayajatukia ili kusudi itakapotukia mpate kuamini.
Kwa hiyo yanatokea nini?
Sasa wakati tunaoendea katika nyakati zinazokuja ni wakati ambapo chapa ya mnyama itashurutishwa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 13, wote ni waamini wa Biblia, tunajua kuna namba ambayo inaitwa 666. Sasa huo wakati upo karibu yetu ambapo hakutakuwa na uwezo wa kuuza au kununua.
Mbona hujaenda shule Samson, kijana kabisa mwenye nguvu? Mzee Silafi, mbona Samson hayuko darasani?
Ndio.
Watoto wanatakiwa kuripoti. Tumepata taarifa hajaripoti, tumekuja kujiridhisha. Kwa nini hajaripoti?
Ni kweli hajaripoti, siwezi nikakataa kwa sababu huo ndio ukweli.
Idie, kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana si serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Asante. Madamu nimeanza jambo, lakini nikasema huenda kwa dakika moja ama mbili naweza nisieleweke kabisa ninachokizungumza, lakini pia ni uzoefu wa maisha pia.
Sawa.
Kwa ninashukuru kwa kunitembelea na kuja kwa ajili ya hilo jambo.
Wewe umesema kweli, sisi tunajua wewe ni mzazi wake, na hilo tumejiridhisha pasipo shaka.
Ni kweli kabisa.
Sasa tusaidie sababu inayokufanya mtoto asiende shule, kwa sababu sasa hivi watoto wote wako madarasani na wote wanatakiwa kwenda kuripoti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kisheria huyu unamnyima haki yake ya kupata.
Mamia mustakabali wa maisha ya mtoto wangu. Jambo la kwanza nimesema elimu inatakiwa nisaidie au imsaidie mtoto katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini elimu ambayo tunayopata sasa hivi inatusaidia sana katika maisha ya sasa, lakini sio katika maisha yale yanayokuja, ambayo hivi karibuni Kristo anakuja kwa ajili ya kutuchukua. Sasa kama hatuna elimu ya kutosha katika hili, huenda hata katika matukio yanayotokea duniani tunaweza tusifahamu, wakati Mungu alishatuonya kabisa mapema. Kwa hiyo elimu ni jambo pana sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba huyu mtoto hayuko shule. Huyu mtoto yuko shule. Ni shule ambayo mzazi wake nimeambiwa nipate kumlea tangia sasa. Wewe kwa nini ulisoma?
Wewe umesoma mpaka kidato cha nne.
Mimi nimesoma kidogo mpaka kidato cha 4. Ni kweli kabisa.
Okay. Kwa hiyo wewe una elimu walau hiyo ya awali.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa nini huyu unamnyima mtoto hiyo elimu?
Na ndio maana nimeona pande zote. Sawa, hii elimu ambayo nimeipata, msaada wake katika maisha yangu, lakini elimu ambayo hata familia yangu inahitaji ipate. Maana hata mimi mwenyewe ilipaswa niendelee zaidi wenda, lakini Mungu aliruhusu nisimame hapa ili niweze kumfahamu zaidi.
Kwa hiyo kwa kutoridhia mtoto asiende shule, kwamba Yesu anakuja, kwa hiyo mtoto hapaswi kwenda shule.
Hapana, mtoto yuko shule, sio kwamba haendi shule, ila katika shule ambayo mtoto yuko nayo sasa hivi ni shule ambayo Mungu ananiruhusu mtoto nimfundishe.
Shule ipi sasa? Tusaidie, shule ipi ambayo ni ipi? Haya, imesajiliwa kwenye mtaala wa elimu na kadhalika, utusaidie.
Ndio maana nimesema kitu mama, najua unanipenda sana, ndio maana unanihoji yote haya na unanipatia nafasi ya kuzungumza.
Ndio tusaidie kutunanili, tueleweshe.
Dakika 2 au 3 za mazungumzo yangu huenda naweza nisielewe.
Haya basi tuelezee tu kwa kifupi kwamba wewe, haya, kuna mtu labda amekuagiza mtoto asiende shule kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, basi tueleze.
Sawa, sawa, lazima tufahamu ya kwamba elimu zetu ambazo tunazipata, si ndio hivi? Jambo la kwanza nimesema zinatujenga katika maisha ya kupata labda riziki ya kila siku, lakini pia haituandai kwa ajili ya maisha ya umilele. Hilo ni jambo la kwanza, tena lililo kubwa sana. Na wakati ambapo Mungu anaporuhusu sasa unabii unapotimia huko duniani, sawa, wakuja kwa Yesu hivi karibuni, ni wakati wangu mimi sasa wa kuifundisha familia na mimi pia kuelewa mapenzi yake zaidi, kwa sababu wakati u karibu sana. Sasa muda
Hatuna muda bwana, hebu tunanili summarize hapo usije ukadimisha
nafahamu hicho kitu.
Yaani mheshimiwa,
Kwa summarize yangu
ukajisumbua hapa mimi.
mwisho wa siku
Tatu. Usimwache elimu afanyeje?
Aende zake.
Aende zake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo elimu manake ni nini?
Pale pale tukizungumza ukweli haigusi elimu kama tunavyoifikiria.
Aha.
Sawa.
Kwa hiyo sisi serikali ni wajinga sana kwamba hata mimi mwenyewe ni Mkristo mwenzio.
Ndio.
Nimesoma shule na ninasoma Biblia na ninafunga, ninasali kuhakikisha kwamba siachani na nini na miongozo ya kiroho.
Sawa.
Lakini shule nimefanyeje? Nimeenda. Na ndio maana pengine niko hapa mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtoto unamnyima haki zake za msingi. Huwezi ukajua huyu kesho atakuwa nani. Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
Nafahamu ni kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
kwa kweli mama, mimi ninakushukuru, lakini ningekusii na kukuomba sana, kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona hivi. Huenda ungenipatia nafasi nije nizungumze nawe.
Baba, sisi tunasimamia mitaala ya kielimu na ndio wajibu wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaponiletea longolongo zako hapa mimi sikuelewi. Wasabato wangapi ambao wanawapeleka watoto zao shule? Huyu mtoto anapaswa kuwepo darasani, ni haki yake ya kimsingi. Hatuwezi kujua kesho atakuwa nani. Kesho atakusaidia wewe hata kutolimalima vibarua wala kwenda mashambani. Atakuweka kwenye maeneo mazuri ya kutuliza ubavu wako na kutuliza usingizi wako. Sasa Unamnyimaje haki ya msingi kijana ambaye anajielewa kabisa? OCD yuko kwa sababu hii habari ambayo sisi hatukuelewi, ina maana wewe kwa nchi nzima ni wewe peke yako tu ndio mnao elimu ya Kristo.
Tunakumbuka Antoni nilivyopata naye shida mtoto wako. Mpaka matusi kanitukana pale ofisini. Si unakumbuka? Ndio akaamua kukimbilia Mitoronji mheshimiwa.
Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao. Sawa, mimi ndio kuuliza wewe.
Unaonaje wewe kama mama?
Kama alivyosema mume wangu, kwa sababu mimi sio mzigo kwamba nimechukuliwa kutiwa kwenye mfuko nikaambiwa sasa tunafanya hivi kwa lazima, kwa sababu tuliona jambo lenyewe lina umuhimu gani, na ndio maana hata mimi nikaliona kwamba ni jema. Kama alivyosema kwamba sio mtoto hayuko shuleni, yuko shuleni, ila tunaangalia ni mazingira gani mtoto anaweza kalelewa katika maadili ya Mungu. Tunajua ni kweli mtoto anaweza akaenda kule, lakini mimi kama mzazi na hatia mbele ya Mungu kwa ajili ya mwanangu katika kumlea katika maadili ya Kikristo. Kwa sio kwamba hayuko shuleni, yuko shuleni, ila sasa kwa sababu watu wanasema shuleni lazima aende kule kuungana na wenzake, ndio maana wanasema kwamba hayuko nini shuleni. So kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba tunamkosesha haki yake, lakini hatujamkosesha haki kutokana na maadili ya Kikristo ambayo mtoto anatakiwa alelewe.
Asante sana. Nafikiri tukio lenyewe tumeweza kuliona, na Mungu anaruhusu haya matukio, kuna sababu, na ziko baadhi ya sababu ambazo mimi katika uelewa wangu na jinsi ambavyo Mungu ananiongoza ameweza kunipatia. Sababu yenyewe ni moja, ya kwanza hii hapa na ya pili kama nafikiri nitasema na ya pili. Ya kwanza ni hii: Mungu anaruhusu matukio haya yatokee ili watu wake wafanyiwe, yani Mungu anataka kuendeleza pepeto kwa watu wake, au watu wake wafanyiwe pepeto ili Mungu ajue ni nani anasimama upande wangu na ni nani anasimama upande wa shetani, wa yule mwovu. Maana watawala ni wawili, kuna Mungu na shetani dunia hii. Hata kama tukiwa department 200, lakini tuelewe ya kuwa watawala ambao wanashindana, vita lililopo ni kati ya Mungu na kati ya shetani, vita kati ya sheria ya Mungu na sheria ya shetani. Kwa hiyo hii vita ni kubwa, na ninasema haya, yeyote atakayesikia tafadhali, sio kwa ubaya, isipokuwa ni kwa kufunua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tafadhali sana, mtu yeyote aichukue katika uzuri, sio kwa ubaya wowote, na siko kumhalasi mtu yeyote wala kumkashifu mtu yeyote wala kukashifu imani ya mtu yeyote, isipokuwa tupo tu kueleweshana ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu analeta haya matukio ili watu wake aendeleze kuweka pepeto kati ya watu wake ili walio wa kweli wazidi kufunuliwa wawe dhahiri. Pili, watengenezaji wengi SDA wengi hawajaweka au hawajafanya matengenezo katika swala la elimu. Tatu, tukio hili ni swali kwa Tanzania yote. Mungu anauliza hivi Watanzania wote, Mungu anauliza hivi, elimu ya kweli ni nini? Ni swali ambalo ni kwa Tanzania na kwa Mtanzania yoyote lazima ajiulize elimu ya kweli ni nini? Ni ujumbe wa Mungu. Na kwenye matukio kama haya linapotokea, fuatilia vizuri, na nakuomba mpendwa, ukilikuta hata YouTube, hebu fuatilia na komenti za watu ili uweze kuona katika ujumla wake dunia inawaza nini na watu wa Mungu nao wanawaza nini. Utaona kuna mpasuko wa mawazo pale, na iko hivi kwa sababu watawala ni wawili. Kwa hiyo inapokutana kwenye tukio la elimu, elimu ni kitu cha msingi sana mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maana shetani naye ana elimu yake na Mungu pia ana elimu yake. Kwa hiyo yote haya yapo.
Na siko hapa kusema labda elimu fulani ni ya shetani. Kila mmoja ana akili zake. Kwa hiyo kila mmoja atathibitika kwenye akili yake. Mimi nitasema ya Mungu ni ipi, na nyingine ambayo haitakuwa ya Mungu ujue ni ya dunia hii. Niwe tu muwazi kwamba kuna elimu ya Mungu na ya dunia hii. Sasa wapendwa, Mungu anauliza hivi, elimu ya kweli ni nini? Elimu ya kweli ni nini? Na kwenye tukio hili ndugu zangu, niwaambie, huyu ndugu ambaye amekaa na familia yake na mtoto wake na ndugu zake pale ni Mwadventista Msabato. Naweza nikaongeza nikasema ni Mwadventista Msabato kweli kweli, japo Waadventista wa Sabato kwa jina. Maana unajua kanisa ni kama neti juu ya kuna limechukua wadudu wa kila namna, ila tukifika pwani watachambuliwa tu na Mungu na ujumbe wa Mungu ndio tawachambua. Kwa utajua mtumishi wa Mungu kweli kweli. Nimesema huyu ndugu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli kwa sababu kile ambacho Waadventista wa Sabato wa kweli wamepewa ndicho kile ambacho yeye anaishi. Japo kuna Waadventista wa Sabato jina tu, nominal Adventist under GC General Conference, ambao wamemkana mwenzao, na wamemkana mwenzao kwa sababu huenda Mungu hafanyi kazi na wao. Mungu hafanyi kazi na wao, ndio maana wamemkana mwenzao. Kwa hiyo hiki kitu ndio maana anasema ndugu atamsaliti ndugu mwingine. Kwa hiyo tunaona hapa ni usaliti kabisa, kwa sababu wameshindwa kumkubali kwamba ni mwenzetu ili wasije wakaingia ugomvi na government. Hiyo ndo shida. Na huu nabii umetimia, ndugu atamsaliti ndugu mwingine. Na niwaambie ndugu zangu wa Sabato, kokote mnakonisikia, kwa ulimwengu huu tunaoishi, haya mambo tuyategemee tena kwa kiasi kikubwa, kwamba wengi miongoni mwa wanaojiita Waadventista wa Sabato kuna kusalitiana, kuna kuuana, kuna kutengwa na ndugu zako. Yote hayo yapo, na kuanzia sasa tuyategemee sana, kwa sababu ndizo nyakati na ndicho kipindi hiki cha kizazi cha mwisho. Wale ambao umeendelea kufuatilia chaneli hii na kusii tena endelea kufuatilia, subscribe, na hatuko na chaneli hii moja, hapana, zipo nyingi. Kuna The Sign of Flight TV, kuna Maranatha Ministry of Tanzania. Hizi za Tanzania naomba nizitaje maana zina ujumbe, na ziko nyingine ambazo huenda ambazo najua zina wajumbe wa Mungu lakini sijazifahamu bado. Ila hizi chache ambazo nimezitaja na wasihi sana zifuatilieni hizi channel, zina ujumbe wa leo wa kuokoa. Maranatha Ministry of Tanzania iko na Dani Arthur. The Sign of Flight TV iko na Oscar Mbajo. Zifuatilieni, zina ujumbe wa leo na zinaweza kukusaidia. Sio tu hii una subscribe lakini ufuatilie na hizo. Wapendwa, mimi nataka nizungumzie kwanza hapa kwenye hili tukio. Nianze kulichambua hatua kwa hatua, moja baada ya nyingine, na kisha niweze kusema chochote. Hebu tuanze sasa.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini katika wilaya hiyo, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Eric Manyanya mwenye umri wa miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake. Hivyo badala ya watoto kwenda shule wasome dini iliyojiandaa kumpokea Yesu. Eric ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma.
Asante. Kwanza hili kanisa la Country Living kwanza hatuna kimaandiko.
Ila Waadventista wa Sabato wameagizwa wafanye country living. Lakini wale ambao wamekataa ujumbe huu wamekataa mwenzao anayetii ujumbe huu. Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo kwa sababu wamemkataa, ikabidi waweke jina jingine linaitwa country nini? Country living. Kitu ambacho hatuna hata kwenye nani, kwenye maandiko hatuna kanisa la country living. Japo watu wa Mungu watakao kuwa country living litakuwa ni kanisa la Mungu, ila hawataitwa country living, wataitwa Waadventista wa Sabato. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini kwa sababu wenye jina wameng'ang'ania jina, lakini sio wadi. Na haya mamtu wapendwa, ni mbwa mwitu wakali ndani yetu, wamemkataa mwenzao. Naomba tuendelee.
Dodoma UDOM, ambaye anadai baada ya kusoma vitabu na kuijua imani yake vizuri akaacha chuo na kwenda kuanzisha kanisa hilo Namtumbo. DC Ngolo amesema Eric amefanikiwa kuwarubuni wazazi mbalimbali ambao ni wa dhehebu la Wasabato kijijini hapo na wameachisha watoto wao shule ili wajiandae kumpokea Yesu, ambapo hadi sasa watoto 13 tayari wameacha kwenda shule na wameaminishwa ya kwamba elimu ya Mungu haipaswi kuchangamana na elimu dunia inayotolewa na shule za serikali na binafsi. DC Ngolo akiwa na kamati ya usalama ya wilaya ameagiza kukamatwa kwa mwinjilisti Eric pamoja na mwinjilisti mwenzake anayemsaidia kazi za kanisa Anthony Mkomela ili waweze kuhojiwa zaidi, na hii ni baada ya kupata fursa ya kuwahoji wote watatu kwa maana ya mwinjilisti Eric, mwinjilisti Mkomela pamoja na mke wake. Lakini cha kushangaza wote msimamo wao ni ule ule, licha ya kuhojiwa na viongozi wao wameendelea kusisitiza kwamba wanaamini ya kwamba hakuna haja ya watoto kupata elimu.
Nikasoma pia hadi chuo kikuu.
Wacha.
Ndio, mimi nimesoma.
Umesoma chuo gani?
Nimesoma UDOM.
UDOM. Una degree?
Mimi hapana, sikumaliza.
Mhm.
Ndio.
Aha. Na sababu iliyofanya usimalize?
Sababu iliyofanya simalize ni imani. Baada ya kujua
Asante sana. Na mtangazaji yuko vizuri kwa sababu ananukuu ilivyo kweli kwamba kuna elimu ya Mungu na kuna shule, maana yake kuna elimu ya Mungu na ina shule yake na kuna shule za serikali. Ni sawa kabisa, na mimi nakubali. Mimi nakubaliana na hicho kitu. Tuendelee kusikiliza.
imani yangu vizuri katika vitabu, ndio maana vitabu vipo vya imani vinaeleza ukweli. Kwa hiyo mimi naishi sawa sawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunaambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ndio. Hapa ni ya msingi, kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani. Kwa njia ambayo itanipatia furaha maishani ni kutembea pamoja na Mungu.
Sasa mimi nisaidie, hiyo elimu yako mpaka chuo kikuu hujaiona ya msingi, ni kama ulipoteza muda?
Ndio. Ndio. Siwezi kusema kama nilipoteza muda, lakini kwa hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri.
Ndugu zangu, kama unaulizwa swali na mtu ambaye ana majibu tayari, ni ngumu sana kuelewa jibu lako, na ndiyo maana Mheshimiwa DC anashindwa kuelewa majibu ya huyu mtu wa Mungu, kwa sababu ana majibu kichwani mwake, mengine hasubiri jibu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wameshindwa kuelewana kwa sababu hiyo. Tuendelee.
Kwa mfano hata Muislamu anaweza kauliza swali la Mkristo, lakini Mkristo asitosheke kwa majibu ambayo anapatiwa na Muislamu kwa sababu sio muumini. Kwa kuna vitu waumini ndio wanaweza wakavielewa vizuri.
mbali na watu wengine. Ndio maana unaweza kumwambia mtu mwingine asielewe kwa sababu bado sio muumini.
Basi tusaidie tu kwa kifupi.
Ndio.
Kwa nini mnaendelea kuhubiri dini na kuhakikisha kwamba watoto wasiweze kufika shuleni?
Yaani mtu hawakikishi mtoto asifike shuleni. Ndio.
Kulikuwa chuo kikuu, ukaachana na chuo ukafuata imani yako. Je, kwa mtoto wa miaka 7 sasa yeye atakuwa bila kupata elimu yote mpaka 10?
Hapana, mimi ndio yaliweza kupata tafsiri sahihi katika bongo zao. Ndio maana kuna kipindi Yesu anasema nimewaambia kabla hayajatukia ili kusudi itakapotukia mpate kuamini.
Kwa hiyo yanatokea nini?
Sasa wakati tunaoendea katika nyakati zinazokuja ni wakati ambapo chapa ya mnyama itashurutishwa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 13, wote ni waamini wa Biblia, tunajua kuna namba ambayo inaitwa 666. Sasa huo wakati upo karibu yetu ambapo hakutakuwa na uwezo wa kuuza au kununua.
Mbona hujaenda shule Samson? Kijana kabisa mwenye nguvu. Mzee Silavi, mbona Samson hayuko darasani?
Ndio.
Watoto wanatakiwa kuripoti. Tumepata taarifa hajaripoti, tumekuja kujiridhisha. Kwa nini hajaripoti?
Ni kweli hajaripoti.
Siko hapa kupendelea kwenye hii dialogue. Siko hapa kupendelea mtu fulani amesema fulani na mtu mwingine amesema fulani, no. Isipokuwa lengo langu mimi ni kuweka huu tofauti na hawa ndugu, kama hiki kitu hawatakielewa, yaani kati ya Mheshimiwa DC pamoja na hawa wajumbe, mimi siwajui. Lakini kama hawataelewa hiki kitu na watakaa hapo hawataelewana. Kwa nini? Hawa watu wameelimishwa kwenye shule mbili tofauti. Kuna mmoja yuko kwenye shule ya Mungu na kuna mwingine yuko kwenye shule ya serikali kama mtangazaji alivyosema. Sasa shule hizi, elimu hizi mbili, kiukweli kabisa kuna mambo ambazo zinafananisha machache, lakini ni elimu ambazo ni tofauti kabisa kila mmoja, na ukiona hawa watu wako na mitazamo miwili tofauti. Kwa hiyo shida sio hawa watu, DC yuko sahihi kulingana na elimu yake na mtumishi yuko sahihi kulingana na uelewa wa elimu yake. Kwa kila mmoja yupo sahihi katika elimu ambayo amepata na kutoka kwenye shule ambayo amesomea. Kwa hizi shule ni tofauti, na ndio maana kuna mambo anauliza huyu anajibu, lakini anavyojibu anaona kabisa hiki kitu anachosimamia huyu naye yuko sahihi na huyu naye yuko sahihi, na ndio maana kila mmoja anasimamia kile ambacho amefundishwa kutoka kwenye shule yake alikotokea. Kwa hizi zote ni shule mbili, ni ngumu sana hawa watu wakakaa wakaelewana, lakini hizi shule mbili zote ziko sahihi. Aliyeko upande wa Mungu ni nakiri yuko sahihi, na aliyeko upande wa serikali ni nakiri yuko sahihi.
Ila hajui.
Siwezi nikakataa kwa sababu huo ndio ukweli.
Idie, kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana sisi serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Asante. Madamu nimeanza jambo, lakini nikasema huenda kwa dakika moja ama mbili naweza nisieleweke kabisa ninachokizungumza.
Sawa.
Lakini pia ni uzoefu wa maisha pia. Kwa ninashukuru kwa kunitembelea na kuja kwa ajili ya hilo jambo.
Wewe umesema kweli, sisi tunajua wewe ni mzazi wake.
Ni kweli kabisa.
Na hilo tumejiridhisha pasipo shaka. Sasa tusaidie sababu inayokufanya mtoto asiende shule. Kwa sababu sasa hivi watoto wote wako madarasani na wote wanatakiwa kwenda kuripoti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kisheria huyu unamnyima haki yake ya kupata.
Mamia mustakabali wa maisha ya mtoto wangu. Jambo la kwanza nimesema elimu inatakiwa nisaidie au imsaidie mtoto katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini elimu ambayo tunayopata sasa hivi inatusaidia sana katika maisha ya sasa, lakini sio katika maisha yale yanayokuja, ambayo hivi karibuni Kristo anakuja kwa ajili ya kutuchukua. Sasa kama hatuna elimu ya kutosha katika hili, huenda hata katika matukio yanayotokea duniani tunaweza tusifahamu, wakati Mungu alishatuonya kabisa mapema.
Kwa hiyo elimu ni jambo pana sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba huyu mtoto hayuko shule. Huyu mtoto yuko shule. Ni shule ambayo mzazi wake nimeambiwa nipate kumlea tangia sasa. Wewe kwa nini ulisoma?
Wewe umesoma mpaka kidato cha 4.
Mimi nimesoma kidogo mpaka kidato cha 4. Ni kweli kabisa.
Okay. Kwa hiyo wewe una elimu walau hiyo ya awali.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa nini huyu unamnyima mtoto hiyo elimu?
Na ndio maana nimeona pande zote. Sawa? Hii elimu ambayo nimeipata, msaada wake katika maisha yangu, lakini elimu ambayo hata familia yangu inahitaji ipate. Maana hata mimi mwenyewe ilipaswa niendelee zaidi wenda. Lakini Mungu aliruhusu nisimame hapa ili niweze kumfahamu zaidi.
Kwa hiyo kwa kutoridhia mtoto asiende shule, kwamba Yesu anakuja, kwa hiyo mtoto hapaswi kwenda shule.
Hapana, mtoto yuko shule, sio kwamba haendi shule. Ila katika shule ambayo mtoto yuko nayo sasa hivi ni shule ambayo Mungu ananiruhusu mtoto nimfundishe.
Shule ipi sasa? Tusaidie, shule ipi ambayo ni ipi? Haya, imesajiliwa kwenye mtaala wa elimu na kadhalika, utusaidie.
Ndio maana nimesema kitu mama, najua unanipenda sana, ndio maana unanihoji yote haya na unanipatia nafasi ya kuzungumza.
Ndio tusaidie kutunanili, tueleweshe.
Dakika 2 au 3 za mazungumzo yangu huenda naweza nisieleweke.
Haya basi tuelezee tu kwa kifupi kwamba wewe, haya, kuna mtu labda amekuagiza mtoto asiende shule kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, basi tueleze.
Sawa, sawa, lazima tufahamu ya kwamba elimu zetu ambazo tunazipata, si ndio hivi? Jambo la kwanza nimesema zinatujenga katika maisha ya kupata labda riziki ya kila siku, lakini pia haituandai kwa ajili ya maisha ya milele. Hilo ni jambo la kwanza, tena lililo kubwa sana. Na wakati ambapo Mungu anaporuhusu sasa unabii unapotimia huko duniani, sawa, wakuja kwa Yesu hivi karibuni, ni wakati wangu mimi sasa wa kuifundisha familia na mimi pia kuelewa mapenzi yake zaidi, kwa sababu wakati u karibu sana. Hata muda
Hatuna muda bwana, hebu tunanili summarize hapo usije ukadimisha
nafahamu hicho kitu.
Yaani mheshimiwa,
Kwa summarize yangu
mzigo hapa mimi.
mwisho wa siku.
Tatu. Usimwache elimu afanyeje?
aende zake.
Aende zake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo elimu manake ni nini?
Subiri kidogo mpendwa, angalia hawa watu wako kwenye dialogue. Huyu DC anafuatilia na ni agizo kabisa, anatakiwa afanye hivyo, ni kweli na yuko sahihi. Huyu naye DC anataka mtoto aende shule, huyu naye anasema mtoto yuko shule. Sasa unaona huu mtazamo tofauti, eh? Huu mtazamo ni mkubwa na ni elimu pana kidogo. Sasa lazima twende taratibu. Mimi ninataka niweke suluhu katika hili jambo. Na mawazo yangu mimi sio lazima yakubalike, lakini nataka kuonyesha jinsi gani tunapaswa kuishi kama Watanzania katika nyakati hizi, kama Watanzania, kama wazalendo. Huyu ndugu anasema yu mtoto yuko shule na DC anasema mtoto hayuko shule. Hivyo vitu viwili tofauti. Na amesema ndugu yangu huyu kwamba hii shule elimu alionayo yeye anaangalia mtoto wake, na ili elimu yake msaidie. Mtu wa Mungu huyu anasema lazima elimu ambayo anatakiwa aisome ni ile ambayo itamsaidia katika maisha haya na ya baadaye. Manake akiwa anamaanisha kwamba kuna elimu ambayo inasaidia katika maisha haya ya sasa hivi wakati tunaishi, sawa, lakini pia imsaidie maisha ya baadaye. Kwa nini? Hawa wote DC pamoja na huyu mtu wote wanaamini katika Yesu kwanza. Nitakwambia kwa nini. Maana DC naye anakuja kunukuu Biblia. Ninajua kumbe wote wanaamini katika Yesu. Sasa huyo huyo Yesu ambaye wanaamini wote, kuna maelekezo ambayo amesema, na alisema wote wanaamini kwamba anakuja. Sasa Yesu akija, maana yake yeye anatafuta watu wenye elimu ya hapa duniani na ile ambayo ametoka kule ambako ametoka. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja, kuna sehemu anatoka mbinguni kwenye elimu tena, maana pia kuna elimu ambapo hii elimu sasa alionayo huyu mtu wa Mungu anasema ni elimu ambayo iko duniani na inamsaidia duniani na inamsaidia na mbinguni. Hiyo moja. Lakini DC anataka tu mtoto aende shule, na huyu mtu anasema yuko shule. Sasa siko kukirashi mawazo ya mtu, isipokuwa anasema na nataka niseme kile ambacho Biblia na roho ya unabii imesema. Kwa wale ambao hawawajui Wasabato vizuri, Naomba nifunguke niseme kitu kimoja. Sio kila mtu anayebeba Biblia na vitabu kwenda kusali Jumamosi ni Msabato. Hapana. Wasabato wana ujumbe, na ninaomba kama hii video itamfikia DC Ngolo, naomba nimwambie hivi, Wasabato waliomkana huyu ndugu yetu Msabato, hao ni Wasabato waongo na wamekudanganya wewe DC. Ni waongo na wamekudanganya wewe. Niko tayari kwa ushahidi. Kwa sababu gani? Kwanza, wako na kitabu hiki hapa. Hiki kitabu ni cha Wasabato na kimeandikwa na Ufunuo Publishing House. Hii hapa inaitwa Ufunuo Publishing House. Na hii Ufunuo Publishing House iko Morogoro. Hiki kitabu kinasema elimu ya kweli. Kwa hiyo wale Wasabato ambao wamekwambia kwamba wako sawasawa na wewe, lakini huku wameandika tena elimu ya kweli, na kwenye hiki kitabu nitakisoma, tutaangalia kilichoandikwa humu, je, kiko sawa na walichokwambia au ni tofauti? Utajua kwamba hata aliyesimama kwenye TV kusema ni msabato wa uongo na sio msabato wa kweli. Ninakiri kwa kinywa changu, yule ni msabato wa uongo na sio msabato wa kweli abadan, na amekudanganya DC. Nitakuonyesha vitabu ambavyo wasabato wanavyo, lakini wamevikataa mbele ya TV. Na kuna wasabato mbumbumbu leo wako makanisani wanafata hawa waongo hawa. Sasa twende taratibu. Nikifika kwa wasabato ninajikuta ninajawa na nini sasa, lakini hebu twende taratibu tu tutafika. Na natamani sana na Mheshimiwa DC ukiona hii na mtu yote, siko kumponda Mheshimiwa DC, hapana. Ila mimi niko kuonyesha inatakiwa tuishije na tuenendeje, maana hizi elimu zina tofauti. Tunaelewa kabisa kwamba wanadamu hatutaweza, hata waliosoma tu hizi elimu tu wakafika vyuo vikuu bado hawawezi kukaa sehemu wakakubaliana. Kuna vitu tu watapishana, kwa sababu akili pia zinatofautiana na uelewa unatofautiana. Kwa tunapopishana uelewa sio vita. Na niseme hivyo, sio vita. Sasa kwa nini nasema ni waongo? Huyu ndugu kwanza ameishi vijijini na alikuwa na nimeona kuna mmoja alikuwa anasoma UDOM, ya UDOM, University of Dodoma. Ni chuo kikubwa na ni chuo kikuu ambapo watu wanapata PhD na wanapata degree, masters, wanasoma diplomas, sijajua kama ziko pale, lakini chuo kikuu hakuna diploma by the way. Sawa. Kwa hiyo lakini huyu mtu hebu fikiria, amesoma mpaka amefika UDOM halafu akaamua kuacha. Na si kwa sababu labda alikosa boom, labda alikosa, huenda alikuwa na hivyo. Lakini kwa nini lazima tupate picha ya kujiuliza, kwa nini huyu mtu aliacha na akaenda akatoka UDOM? Ningesema inawezekana hata angepata kazi nyingine, angekaa pale Dodoma mjini, angeuza hata maji na kazi zingine, lakini akaacha akaenda vijijini. Kwanza Wasabato hao DC ambao wamemwambia kwamba hawako sawa sawa na serikali, wana kitabu hiki hapo kinaitwa Kuishi Mashambani. Kuishi Mashambani. Kwa hiyo huyu ndugu alitoka huko akaenda mashambani kwa sababu wameambiwa waishi wapi? Mashambani. Yuko sahihi kabisa kwa mujibu wa imani yake, na simpongezi. Niseme nimpongeze kwa sababu ni imani yake, sio kwamba nimpongeze kwa sababu ni imani yake, na ni imani ambayo mimi pia ninaiona ni imani ambayo ni ya kweli. Sasa yeye kutoka mjini kule UDOM kurudi vijijini ni kwa sababu ya hicho kitabu moja. Lakini jambo la pili, wamesema hapo kuna nini? Kuna wanasomesha watoto nyumbani. Nitakuonyesha kwa nini. Wasabato hawa hawa ambao wamemkataa wana kitabu kinaitwa Child Guidance. Child Guidance. Lakini pia wana kitabu kinaitwa Counsel to Teachers, to Parent and Teachers, kinaitwa CT. Hicho kitabu nitakisoma na nitakinukuu. Kina sura moja, Counsel to Parents and Teachers, cha kiko cha Kiingereza, na uwezo ukakipata popote, utakipata kwenye maduka ya hao hao wa Sabato. Hata hiki cha elimu ya kweli utapata hapo hapo. Vitabu vyote wanavyo wao. Sasa wanaviuza, lakini wale watu wakiamua kuishi kile kilichoandikwa mle wanawakana. Ndio hicho. Sasa waliviuza kwa nini? Ukisoma kwenye CT, Counsel to Parent and Teachers, anasema the first school of a child is a family home, yani nyumba ambapo anaishi mtoto ndo shule yake ya kwanza, na anatakiwa asome pale na akijifunza vitu vingi, bustani na nini, kwa miaka 8. Hiki kitabu cha elimu ya kweli kimesema hivyo, akae miaka 8, ambapo wewe DC kwa miaka 8 itakiwa mtoto huyu awe la kwanza au la tatu au la pili. Miaka 8 ni mingi, lakini kwa mujibu wa vitabu vya Wasabato hawa ambao wamemkana wa yeye, na ninahakikisha ni waongo, nathibitisha hivyo kabisa, natamka nikiwa na akili timamu na ninaweza kuthibitisha katika hili tukio popote niko iwe kisheria iwe wapi, ninaweza nikathibitisha hiki kitu. Na nimetumia hii video kwa sababu siwezi kufika huko, na hii video cha ajabu tu yenyewe imekatwa katwa, kwa hiyo huenda kuna ujumbe mwingine, maneno mengi ambayo walijadili mimi sijui, yale ambayo sitayasikia sitayasema. Sasa hebu tuendelee kidogo tusikie tena.
Sasa muda
Hatuna muda bwana, hebu tunanili summarize hapo usije ukadimisha
nafahamu hicho kitu.
Yaani
Kwa summarize yangu
ukazingua.
mheshimiwa, mwisho wa siku.
Tatu. Usimwache elimu afanyeje?
Aende zake ndio
Aende zake. Kwa hiyo hiyo elimu manake ni nini?
pale pale tukizungumza ukweli haigusi elimu kama tunavyoifikiria.
Aha.
Sawa?
Kwa hiyo sisi serikali ni wajinga sana kwamba hata mimi mwenyewe ni Mkristo mwenzio.
Ndio.
Nimesoma shule na ninasoma Biblia na ninafunga, ninasali kuhakikisha kwamba siachani na nini na miongozo ya kiroho.
Sawa.
Lakini shule nimefanyeje? Nimeenda. Na ndio maana pengine niko hapa mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtoto unamnyima haki zake za msingi. Huwezi ukajua huyu kesho atakuwa nani. Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
Nafahamu ni kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
kwa kweli mama, mimi ninakushukuru, lakini ningekusii na kukuomba sana, kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona hivi. Huenda ungenipatia nafasi nije nizungumze nawe.
Baba, sisi tunasimamia mitaala ya kielimu na ndio wajibu wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaponiletea longolongo zako hapa mimi sikuelewi. Wasabato wangapi ambao wanawapeleka watoto zao shule? Huyu mtoto anapaswa kuwepo darasani, ni haki yake ya kimsingi. Hatuwezi kujua kesho atakuwa nani. Kesho atakusaidia wewe hata kutolimalima vibarua wala kwenda mashambani. Atakuweka kwenye maeneo mazuri ya kutuliza ubavu wako na kutuliza usingizi wako. Sasa unamnyimaje haki ya msingi kijana ambaye anajielewa kabisa? OCD yuko wapi? Kwa sababu hii habari ambayo sisi hatukuelewi, ina maana wewe kwa nchi nzima ni wewe peke yako tu ndio mnao elimu ya Kristo.
Jamani, nyinyi Wakristo
Tunakumbuka Antoni nilivyopata naye shida mtoto wako. Mpaka matusi kanitukana pale ofisini. Si unakumbuka? Ndio akaamua kukimbilia Mitoronji mheshimiwa.
uko chini ya ulinzi, jiamulie wewe kwenda.
Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao.
Asante sana. Kuna kitu kimoja hapo kimesemwa kwamba hii ni elimu gani? Imesajiliwa kwenye mtaala wowote? Kiukweli mama, Mheshimiwa DC, hii elimu haiwezi kusajiliwa popote dunia hii, na ikisajiliwa popote, hiyo sio elimu ya Mungu tena. Kwa nini? Mungu hawezi kuchukua elimu yake halafu akaikabidhi kwenye mamlaka mengine, wakati yeye ndo inatakiwa wenye mamlaka wote wakabidhi kwake elimu zao.
Kwa hiyo hiyo ingesajiliwa kwenye serikali isingekuwa elimu ya Mungu. Na nimethibitisha hilo kwa sababu ninaifahamu mimi pia. Nimeisoma hii elimu. Ni elimu pana sana. Na tusije tukachukulia, ukisikia elimu ukachukulia ni kitu kidogo. Hapana, elimu ni kitu kimoja kikubwa sana. Maana hata kutengeneza meza tu ni elimu. Hata kulima shamba tu ni elimu. Hata kupanda michikichi tu ni elimu. Kupanda mche wowote ni elimu. Yaani ni elimu, hadi kutembea pia ni elimu. Yaani kila kitu ni kutembea ni elimu. Hata kuvaa ni elimu. Unanyoaje ni elimu. Unavaeje ni elimu. Ni unalaleje ni elimu. Kwa ni upana sana. Na ndio maana akasema huyu mtumishi wa Mungu haiwezi kusajiliwa. Na ninasema kabisa haiwezi kusajiliwa, hiyo elimu haijasajiliwa popote. Na kwa sababu haijasajiliwa popote, niko na jambo moja kwa Mheshimiwa DC kwamba kwa sababu hii elimu haijasajiliwa popote, ila ni elimu na kuna mtu mwingine ameiamini, ili kuondoa hii vurugu za hapa na pale, ningeshauri kitu. Mimi binafsi nashauri, lakini ushauri wangu sio lazima utekelezwe, ila nina ombi. Niseme ombi, sio ushauri, niseme ombi. Ombi langu ni hili: hebu tujue namna ya kuishi, kwa sababu hizi elimu kila mmoja anataka. Nilikuwa na ombi moja, na kama kuna itafika sehemu ambapo ni pakubwa zaidi, hata ngazi za juu ifike, lakini na ombi moja kwamba hii elimu zote mbili achukue mtu ambaye anataka, sio alazimishwe mtu kuichukua. Tukienda kwa kulazimishana, kutakuwa na machafuko na amani haitakuwepo, isipokuwa tu elimu zote zifanyiwe tu kampeni, waeleweshwe umuhimu wake, na anayeridhia aichukue, atakayeikataa asilazimishwe. Na kwa mujibu wa Wasabato, naomba nisome hii elimu, hiki kitabu cha elimu ya kweli, kwa Kiingereza kinaitwa Education. Nitasoma ukurasa wa 41 paragrafu ya pili. Elimu inasema hivi, 41 paragrafu ya pili, naomba nisome. Inasema hivi: elimu ya kweli sio ile ya kulazimisha mafundisho kwenye akili ambayo haiko tayari kupokea. Hiyo ni elimu ya kweli, sio ya kulazimisha mtu kupokea wakati hiyo akili yenyewe haiko tayari kuipokea. Na ndio maana nimesema asilazimishwe mtu, ninaombi hilo. Maana kama kitu ni cha kweli, atakiona tu mtu ataona ni halali kwake kukifuata, na yule ambaye hataki asifanye nini? Asilazimishwe. Lakini unaweza ukajiuliza swali sasa, mtoto yeye mtoto anachagua nini? Mtoto hapa kuna mawili. Hizi elimu zote zina namna ya mtoto anavyotakiwa. Yaani elimu ya serikali ina namna, elimu ya duniani ina namna ambavyo mtoto anatakiwa achaguliwe. Lakini Mungu naye ana namna, elimu ya Mungu nayo ina namna. Mfano sasa, nisikilize vizuri. Serikalini mtoto yoyote anapaswa kwenda shule ya serikali, shule ya msingi popote, iwe shule ya msingi Dar es Salaam, shule ya msingi Dodoma, shule ya msingi Mbeya, aende. Hiyo ni elimu na ndio inamtaka mtoto. Lakini shule ya Mungu tena shule ya Mungu yenyewe sio lazima kwa mtu mkubwa wala kwa mtoto, ila ukisikiliza vizuri, upande wa Mungu, mtoto ambaye hana uwezo wa kufikiri akang'amua jema na baya, huyo mtoto anahesabiwa sawasawa na elimu alionayo baba au mama. Natolea mfano ili uweze kunielewa. Kuna matukio ambayo yamewahi kutokea duniani. Kuna tukio la gharika, liko kihistoria, liko kibibilia, liko na kwenye dini zingine zimetajwa. Tukio hili Mungu aliangamiza ulimwengu wote, watu wote duniani, ila akaponesha watu 8. Akamponya Nuhu, na watoto wake watatu na wake za watoto wake. Kwa yeye Nuhu na mke wake, watoto wa Nuhu watatu wa kiume na wake za watoto wa Nuhu watatu, inakuwa nane. Hao ndio walipona. Lakini dunia nyingine yote Mungu aliangalia akaona ni yenye kutenda dhambi. Na huko kulikuwa na watoto wengine hadi wananyonyesha, wananyonya kabisa kwenye chuchu za mama zao, lakini Mungu hakuwahesabia kwamba hawana hatia, aliwaua wote wale watoto. Kwa nini aliwaua? Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, aya 4, kuanzia aya 4, anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo Mungu wale watoto anawapatiliza uovu wa baba zao. Kwa nini? Huwezi kusubiri embe kwenye mchicha. Nikiwa namaanisha hivi, kama mzazi ni mtakatifu, mtoto atafundishwa tabia ya utakatifu ya wazazi wake. Ndio maana mchicha hauwezi kuzaa parachichi, haiwezekani. Ndio hiyo ni system ya elimu ya Mungu. Sio hivyo tu, enda Sodoma na Gomora ziliangamizwa, na kwa sababu ya zinaa watoto wengi walikuwa wakizaliwa, lakini Mungu aliwaua wote ni kwa sababu, na alimponya tu Nuhu na watoto wake, binti zake wawili, Lutu. Alimponya tu Lutu na watoto wake wawili wa kike, na hata mke wa Lutu naye aliangamia kwa sababu aliendelea kupenda kuishi duniani, aliendelea kupenda elimu ya duniani ile ile ambayo ndo tunapigia kelele saa hii.
Kwa hivyo basi, maamuzi ya mtoto kuhusu elimu gani asome kulingana na elimu ya Mungu yamewekwa juu ya mzazi. Kwa hiyo hawa ndugu wapo sahihi kabisa kulingana na elimu ya Mungu, japo sasa kwa hapa duniani wanaonekana wanakosea.
Kwa hiyo wapendwa, Mheshimiwa DC, wote mnaonisikiliza wa Tanzania na ndugu zangu ambao wana imani kama hii, naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi sote ni wanadamu. Mbele za Mungu wote tutasimama kwenye hukumu bila kujali cheo chako. Wewe labda ni rais, najua yupo Tanzania, na heshimu. Wewe ni waziri mkuu, na heshimu mamlaka yako uliopewa. Na heshimu kila mwenye mamlaka yoyote. Lakini bado pamoja na kwamba tuna mamlaka, hata mimi nina mamlaka, naweza nikawa na mamlaka kwangu, lakini yale mamlaka mbele za Mungu niko sawa na yule ambaye hana mamlaka, niko sawa kabisa. Na kama kuhukumiwa, wote tutahukumiwa, tuelewe hicho kitu. Lakini pia mbele za Mwenyezi Mungu tutasimama wote hukumuni, na Mungu ana sheria zake atakazohukumu. Yakobo 2:10, naomba nisome hili andiko ili tuone tutahukumiwaje, maana tusije tukatenda mambo mengi duniani, tukawa na vyeo vingi duniani. Sikatai vyeo, hapana, halafu tukahukumiwa. Yakobo sura ya 2 aya yake ni ya 10. Naomba tusome hilo andiko. Anasema hivi, aya 10: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Kwa hiyo sisi tutahukumiwa kwa hizi sheria, na hakuna mahakama ambayo inaweza kuhukumu bila kutumia sheria.
Bila kutumia sheria, haipo. Na Mungu atakuja kutoa hukumu kwa sababu ya sheria zake, na ni amri zake 10. Naomba niende kitabu cha Kutoka sura ya 20, ni amri hizi. Aya yake ni ya kwanza. Tuanzie ya tatu tu. Amri ya kwanza anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya Mungu, na atakudai siku ukisimama, nikisimama kwenye hukumu. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hapa haongei na mtu wa namna nyingine yeyote, yaani wote tuko wote sawa. Naweza nikawa na mamlaka, naweza nikawa sina mamlaka, naweza nikawa nipo tu masikini wa kutupwa, kipofu nisiyeona, lakini yeye anaagiza tu hivi bila kujalisha wewe ni nani. Kwa hiyo mbele za Mungu wote tuko hivyo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Na hapa anaambia mtu, sio dini, sio dhehebu, sio mtu yeyote. Yaani huo utofauti wote haupo. Uwe Mwafrika, uwe mzungu, yeye utasimama tu yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo ninaomba leo nichukue hii Biblia juu ya kila mwanadamu, niiweke juu ya kila mwanadamu kwamba wanadamu wote tuko chini ya hii elimu kwanza. Tuko chini ya hii elimu kwanza, na tuko chini ya mamlaka ya Mungu wote wote, bila kujalisha dhehebu, bila kujalisha rangi, bila kujalisha mtu yeyote, tuko chini wote. Bado tuelewe, tunaweza tukatukuzwa, naweza nikainuliwa, naweza nikafanya mtu ukawa na sheria nyingi. Kama wanasheria wanajua, wanasoma sheria wengi, wanasheria wote mnaosoma sheria, someni sheria zote, lakini Mungu ana sheria 10 tu na atahukumu kwa hizo. Kwa hiyo yote haya tunapaswa kuyazingatia. Usijisujudie hiyo sanamu ya kuchonga, usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Huyo ni Mungu ameagiza. Aya 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hapo kuna adhabu. Hizi ni amri za Mungu. Amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hizo ni amri. Amri ya 6, usiue. Amri ya 7, usizini. Amri ya 8, usiibe. Amri ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Hii ndiyo sheria ambayo Mungu atatumia kuhukumu kwa mujibu wa Biblia. Lakini pia huenda kukawa na mambo mengine ambayo Mungu atatupima kwa kila jambo, kila neno utahukumiwa. Pia kuna maneno, kuna kazi unayoifanya utahukumiwa katika hayo yote. Kila kazi, kila tendo, liwe jema liwe baya. Hii utaipata kwenye Mhubiri sura ya 12 aya ya 13, 14. Aya ya 12, 13, 14 utaipata hapo. Kwa kila hivyo vitu vitaangaliwa, Mungu anaangalia na atahukumu. Kwa hiyo sisi sote tuko chini ya hukumu ya Mungu wote, bila kujalisha nani. Kwa hiyo haya yote tuzingatie kama wanadamu. Na hii elimu sasa anapoitoa anataka kutuokoa, yaani Mungu anataka kutuokoa kwa sababu hukumu zake zinakuja. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ya 6 anasema maneno yafuatayo, anasema hivi 14:6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi, wa kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ndio maana akasema hivyo, kwa sababu anataka wote tuokolewe. Kwa sisi sote ni wapendwa, tunatamani tu tuokolewe sisi wote.